Ameipenda na ndio maana amesaini na ameonyesha furaha yake kwa kusema yuko happy kuwa Singida na tayari ni chui wa Singida.
Kuna maneno kwamba hayo yapo tu kila siku kwamba Tanzania Simba Yanga ndio ambao wanatizamwa sana. Kuwa na mchezaji ambaye amesha experience hizi dabi za Kariakoo na amepata goli kwenye dabi ya Kariakoo, kwenu kama Singida unategemea ataongeza kitu gani cha tofauti?
Ni fahari kubwa kuwa na mchezaji wa kaliba hiyo kwanza, kwa sababu hizo timu of course ni timu ambazo zinaangaliwa sana, ni timu ambazo ni za muda mrefu, ni timu ambazo zimejiimarisha kwenye kila eneo. Kwa unapopata mchezaji kutoka kwenye klabu hiyo, tena akiwa bado wa moto, sio mchezaji ambaye labda amecheza miaka 10 iliyopita, 5 iliyopita, akiwa bado wa moto, akiwa kwenye kiwango bora, maana yake anakuja kuongeza kitu kwenye timu. Bado na uzuri Guede gari bwana lilikuwa limeshawaka ndugu zangu.
Okay.
Yaani kama mkimwangalia katika msimu hapo wakati unamalizika alikuwa anatupia tu kila mechi anatupia. Mimi kipindi kile nafanya kazi Singida Fountain Gate alitufunga Mwanza huyo.
Sahihi.
Siwezi kumsahau. Kwa hiyo namfahamu na kipindi hicho enzi hizo zamani sana.
Kipindi hicho. Kipindi kile ulikuwa unaitwa nani kipindi kile?
Eh?
Kipindi kile ulikuwa unaitwa nani?
Msemaji handsome.
Pambe nuksi ipo.
Pambe nuksi sawa.
Umeona? Lakini namfahamu kwa sababu nimeshaonja shubiri yake. Kwa hiyo shubiri sasa hivi niko nayo ndani, tunaenda kuwaonjesha wapinzani wetu. Ni fahari kubwa kwetu na tunaamini atatusaidia sana.
Masanza, kila timu ukiisikia kila mmoja ana falsafa zake. Najua ni swala la kiufundi lakini unaweza kulijibu. Singida mnazingatia nini mnapoenda kumsajili mchezaji ukiacha yale mahitaji kwamba anahitaji mshambuliaji, kitu cha ziada ambacho mnakizingatia kwenye sajili zenu?
Sisi timu yetu ni mastaa kaka. Sababu mimi nakujibu kwa mimi sikujibu kiufundi. Kiufundi nimewachia muongee na kocha atawaambia mambo yote kiufundi. Hii ni timu ya mastaa. Tunatengeneza timu ambayo itatengeneza mvuto kwa kila mchezaji kutamani kucheza, lakini sio mastaa tu, quality players ambao tukiwaweka pamoja kama ni PSG fulani hivi. Unajua PSG imekota kota 8 8 imeweka pale na wamefika mbali. Kwa na sisi tunatazamia hivyo. Tunasajili wachezaji wenye majina makubwa lakini wenye uwezo mkubwa, ili sisi malengo tukiweka hata makubwa, tukikutajia bwana sisi tunataka ubingwa. Ukimwangalia kuna Joseph Guede, kuna
Marouf Tchakei.
Victor, kuna wachezaji wenye kaliba hiyo, unaona kabisa kweli hawa wakina Trabi, wakina Marouf Tchakei hawa wakina Elvis Rupia, unaona kweli hawa wakisema tunataka ubingwa wanamaanisha tunataka kushindania taji, ni kweli tuna taswira hiyo. Tunataka kucheza kimataifa, unaamini. Umeona wakina Chukuchuku, Chukuchuku akikwambia anataka kucheza kimataifa, mtaeka tu maiki mtaendelea kumsikiliza, lakini unajua kabisa anatupanga. Unaelewa?
Kwamba hana hiyo quality ya kucheza huko.
Quality hiyo hana, na bahati mbaya sana anatoa mali ambazo zingeweza kumsaidia.
Okay.
Nimesikitika sana kuona wameruhusu Waziri Junior kuondoka.
Waziri Junior.
Hata Waziri Junior alikuwa katika kiwango bora sana na amefunga magoli mengi sana. So kuna timu ikikuahidi unasema kweli. Sasa hivi ukiambiwa Singida Black Stars inataka kitu fulani unabisha nini? Huwezi kubisha kwa sababu tunaonesha tunachokifanya, tunafanya usajili mzuri na tuna kocha mzuri, tunaamini tutafanya vizuri.
Nimeona kwenye post yako umeandika na kesho tena.
Panapo majaliwa inshallah. Mimi nasubiri tu uongozi unipe ruhusa kwa sababu kile ni kimuhemwe ni kiherehere changu.
Kwa maana kwamba bado vyuma vipo.
Lakini
Tuwaibie siri kidogo, tuwaibie siri kidogo. Singida tunachokwenda kukifanya, tunakwenda kutengeneza timu ya ushindani, sio timu ya ushiriki.
Okay.
Timu ya ushindani, tunakwenda kushindana kwa sababu ukiangalia sajili ambazo tumefanya inakuibia siri za ndani kabisa. Tuna vyuma bado vya moto kabisa.
Baba, friji bovu nalijua.
Yani friji bovu hili,
Masanza amekuangalia wewe.
Friji bovu nalijua.
friji bovu lakini
Atanipigisha shot. Timu yangu naipenda.
Masanza, mnahusishwa na wachezaji kadha wa kadha, lakini mkubwa ambaye mnahusishwa naye hivi sasa ni yule ambaye umetoka kumtaja hapa, Waziri Junior Shentembo. Vipi, kuna namna kweli na nyinyi mmetuma ofa kwake Waziri Junior?
Ni mchezaji mzuri na dirisha la usajili halijafungwa, niishie hapo. Mchezaji mzuri na dirisha la usajili halijafungwa. Kwa hiyo patakapokuwa na taarifa yoyote inayomhusu mchezaji huyo, kama tuna mipango naye, tutaitoa kama tulivyotoa taarifa ya Joseph Guede ikiwa imekamilika.
Okay.
Lakini kama hakuna, pia nitawaambia hatukuwa na mpango naye.
Lakini wewe binafsi unamtamani?
Hata kocha na mimi nitakuwa namtamani. Kwa sababu usajili ambao tunaendelea kufanya sasa hivi pia kuna mapendekezo ya kocha. Kocha amekuja na mapendekezo yake, anataka aina ya wachezaji waongezeke kwenye kikosi. Kwa hiyo kama katika ile listi Waziri atakuwemo, mtamuona anakuja kucheza Singida. Lakini mpaka sasa hakuna taarifa yoyote ambayo nimeipokea kwenye idara yangu inamhusu Waziri.
Kulikuwa na tetesi ambazo pia hatuwezi kuzikwepa. Abdalla Lanso ilihusika pia KMC kama nataka kuivunja vunja hii.
Yaani mmeamua mwabomoe KMC.
Tulikuwa na nia ya kumsajili, tena niwape exclusive.
Okay.
Tulikuwa na nia ya kumsajili Lanso, mchezaji mzuri kweli kweli. Lakini wakatuwekea ngumu kiasi. Wakatuwekea ngumu, tukashindwa kupata saini yake, tunasikitika sana. Lakini tumepata quality kubwa zaidi kuliko Lanso. Tunaheshimu sana uwezo wa Lanso, lakini baada ya kumkosa Lanso tukaenda kutafuta quality ambayo inafanana nayo na imezidi kidogo ili kuweza kufiti ile gap ambayo tulikuwa tunahitaji. Kwa hiyo yes, Lanso hatakuwa katika sehemu ya mipango. Labda wakilegeza masharti.
Wakilegeza masharti huenda tukarudi katika meza ya majadiliano.
Sasa tumalize na hili Masanza, umegusia hapo kuhusu swala la kimataifa. Leo draw ya ligi ya mabingwa lakini pia kombe la shirikisho imewekwa wazi. Na timu zetu kutoka hapa Tanzania pia tumeshajua nani anacheza na nani. Coastal Union, lakini pia Yanga, Azam na Simba Sports Club. Kuna nini la kuzungumza kwa hizi timu ambazo zimepangiwa? Najua unaona sisi tunatoboa tena mbeleni.
Kusema ukweli, niwe mkweli tu. Leo nilikuwa niko busy sana na issue ya GUEDE kuhakikisha inaenda vizuri. Lakini kama draw imechezwa na timu zimeshapangwa, najua nitapata muda wa kupitia na kuona. Ila kwa neno tu moja ni kuwatakia kila la heri wenzetu ambao wametangulia. Najua mwakani sisi tutakuwemo. Kwa hiyo kwa makundi ambayo yamepangwa, mechi ambazo zimepangwa, mimi naamini watafanya vizuri. Ukiangalia Coastal Union wamekuwa na msimu mzuri sana, wamecheza vizuri, naamini wataenda kupambana kuheshimisha bendera ya Tanzania. Simba wanajulikana, ni kawaida yao kwenye michuano ya kimataifa wanabadilika kabisa, tunaamini watafanya vizuri. Yanga wameshajipata kimataifa, walikuwa wanajitafuta, wamejipata. Kwa hiyo timu zote ambazo zinaiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa tunazitakia kila la heri. Huko hatutaniani kaka.
Okay.
Tutataniana huko.
Huko huko. Kila la heri.
Kimataifa tunaenda na kauli ya Mama Samia ambaye alisema tunapocheza kimataifa tuungane kama taifa, tushirikiane.
Samia.
Kwa hiyo sisi Singida Black Stars tunaitakia Simba, Yanga na Coastal Union kila la heri kwenye michuano ya kimataifa.
Na nyinyi kila la heri kwenye ligi kuu.
Amina inshallah.
Shukrani.